Refresh.
But put that aside, on to the next one. We have DAXOCHALI, producer kutoka MJ Records. And of course, I'm stepping kwenye Refresh leo. Na moja kati ya vitu ambavyo tumepiga story na DAXOCHALI ni kuhusiana na kauli yake ya kuto kusimamia wasanii wa kike kwenye muziki. But still tunaona kwamba una wasanii wa kike kama Kayla. Imekuwaje kuhusiana na ile kauli yako kuto kusimamia wasanii wa kike? What happened?
Kwanza Kela alikuwepo kipindi kile, ilikuwa ni kama kundi hivi, sema nilianza na msanii mmoja mmoja. Kwa hiyo wakati nasema hivyo Kela alikuwepo kwenye process na Bella pia alikuwepo pia. Kwa hiyo nisema kwamba sitasimamia msanii mwingine yote, lakini wale tayari walikuwa hapo katika process. So nikakaa na watu wa uongozi wa studio wakasema kwa nini usimalizane na hawa kwanza afu ndo mipango yako mingine hiyo ya kutosimamia tena wasanii wa kike wachane nayo. So nikaendelea na wasanii ambao walikuwa wako katika process tayari, kwa sababu walikuwa washarekodi, unajua kuna video walikuwa washafanya. Nikasema sasa napeleka wapi hizi ngoma, napeleka wapi hizi video. So ikabidi nimalizane na wasanii ambao tayari walikuwa washasainiwa pale.
But turudi nyuma kwenye hiyo point, issue kubwa ambayo ilikuwa inazungumziwa iliyopelekea mpaka wasanii wa kike wakaondoka, people like Nini pamoja na Haitham Kim, ni issue ya wewe kusemekana kwamba unawatongoza wasanii wa kike ambao unawasimamia. Hii issue imekaje?
Nikwambie kitu kimoja, unajua unapoongea ukweli kila mtu ana namna yake anavyotafsiri ukweli. Sijui unanielewa. Kwa mimi nisema nini anatokana na Mitego akakataa nini. Baadaye muda umepita akakubali yeye mwenyewe akaadmit. So wakati mimi nasema vile nilikuwa naonekana mimi nazingua. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ukweli sometimes unachukua muda. So watu ambao bado wanaamini hivyo tuwape muda tutaamini. Kuna kipindi ndio maana nikasema sitasimamia tena wasanii wa kike. Lakini nashukuru Mungu nishapitana hiyo issue, naendelea. Life goes on.
Now, ukiwa kama moja kati ya producers ambao unafanya vizuri, umetengeneza ngoma kibao, hit songs, umefanya kazi na wasanii wengi sana. Nataka utuambie kitu kimoja. Unahisi kwa industry ilivyo sasa hivi ya muziki, kuna uhitaji wa producers legends ambao walikuwepo back then, people like Master J, P-Funk na wengine kibao?
Wanahitajika sana kwenye game, lakini pia game hujui ina change. Kama Master J, kama ukimfuatilia anasema yeye aliacha music alipoona kwamba game ina change, inaelekea ambapo yeye hawezi kuelekea. Sijui unanielewa. Kwa kuna muda unafika producer anaona kabisa hii game iko katika season ambayo sio yangu, season ya watu wengine. Inabidi aachie gap kwamba nyie ambao vizazi ambavyo mnaweza kuendeleza hapo, nyie endeleeni. Ndio maana kuna watu sisi tunaita ma legend, kwamba amekubali kuachia game akiwa na heshima yake bado. Lakini kuna watu ambao wanang'ang'ania kwenye game afu wanakuwa wanafanya vibaya kwamba game ishawaacha.
But also mitandaoni bana, unajua kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanaendelea, na kitu kimoja tu ukifanya kutrend ni dakika tu, you understand? Kuna picha yako ambayo ilikuwa ina trend ikikuonesha kwamba unamnyoa moja kati ya wasanii wa kike nywele za makwapani, you know? Kwa nini ulifanya vile, au mlikuwa mpo kwenye situation gani mpaka ikatokea kitu kama kile, na mahusiano yenu yapo vipi?
Ilikuwa ni video shoot, ilikuwa ni behind the scene, kulikuwa kuna watu kibao, tulikuwa kwenye haraka, tunakimbizana na jua, ndio maana ikatokea vile. Hakukuwa na kitu chochote cha tofauti. Haikuwa private, kulikuwa kuna watu kibao tu walikuwa wanaona. So katika mtu ambaye alimwamini kwamba nimnyoe faster ni mimi. Ushaelewa? Alafu bongo sinaelewa mambo kama yanatokea.
Refresh.